Simulizi Muhudumu wa Baa Mtata sehemu ya 4. Sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Venelanda alikuwa ametoka Village Club kwa ajili ya kwenda kumtafuta Hami, na baada ya kumkosa aliamua kuchukua namba kutoka kwa mhudumu yule wa baa, yani Angel Counter, ambapo Angel aliwaza baadaye kwamba yani kumbe sio mtu ambaye nampenda huyu kaka, hadi bilionea akazuzuka naye. Hapa nisipowahi nitawaiwa. Yani leo akija tu kazini na muomba niondoke naye kwangu kabisa. Alijisemea vile yule dada wa counter aliyekuwa anafahamika kama Angel Counter, ambaye sasa alikuwa anahifadhi kwenye pochi yake kiasi cha pesa alichokuwa ameachiwa pale juu na Vene muda mchache uliopita. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu hapa ya 4, nitakujuza mengi. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii anakwenda kwa jina la Hamidu Magesa. Msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia nambari 0677 062 012. Lakini kumbuka ya kwamba simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya application bomba kabisa inayokwenda kwa jina la SMX App, ili kuweza kufahamu mambo mengi sana ndani ya simulizi hii. Twende pamoja, hii ni sehemu ya 4. Pumbavu sana huyo mtoto. Sijui atakuwa wapi hadi apokee simu zangu. Au kamnasa nini? Lakini mpuuzi huyu atabiriki kabisa yani. Hebu je nimpigie tena. Alijisemea vile Madam KG ambaye leo alikuwa na pesa nyingi alizokuwa amepewa na mzee Kombo asubuhi. Halafu huyu ndo anasababisha yote huyo. Alijisemea vile Madam KG na kujaribu kupiga tena simu ya Ami ambayo ilisikika sauti ya mdada ikisema, "Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa." Hapo ulisikika msonyo mrefu kutoka kwa Madam KG. Shenzi sana huyo mtoto. Kashazima simu. Yani da, sasa nitamjibuje mzee Kombo alivyokuwa mtata yule? Aliendelea tu kujiuliza na kujibu mwenyewe huku akikosa jibu la kumjibu mzee Kombo endapo atataka kufahamu kilichoendelea kule Miracle Supermarket leo. Nishapata cha kufanya. Hapa ni kujizimia tu simu na kuchukua pombe kwa Mangi na kunywa pombe zangu tu humo ndani. Na leo sitoki wala nini. Alijisemea vile Madam KG ambaye alikuwa ameshawazua na kuzima simu yake. Mama huyo wa makamu ambaye licha ya shida alizokuwa nazo ila bado alionekana kuwavutia kweli kweli mabosi wa mjini waliokuwa wanatamani kumwingizia dudu. Maana ukiachana na figa yake pia sura yake iliyokuwa imejawa na tabasamu la kitoto ndio iliwachanganya wazee wengi ambao kila walivyokuwa na lusha kalata ya kutaka kula kitumbua cha mama huyo anayejitambua licha ya shida zake ila aliwakatalia na kuwafanya kuwa marafiki tu, na hadi muda huu ana miaka 22 hajawahi kuiona dudu ya mwanaume yeyote yule tofauti na marehemu mume wake. Hapo alinyofua kiasi cha pesa kwenye pochi yake na kuelekea kwa Mangi. Upande wa Venelanda, toka akiwa kwenye gari alikuwa anajaribu kupiga namba ile aliyopewa muda mfupi uliopita, lakini haikuwa inapatikana. Hata alipofika nyumbani kwake pia aliendelea kupiga na haikuwa inapatikana vile vile, na hata alipopitiwa na usingizi wakati akiwa anashtuka na kujaribu kupiga namba ile haikuwa inapatikana bado. Au sio ya kweli nini? Alijiwazia vile vile Nanda huku akiwa anajiandaa kwenda kuoga na akiwa anawaza mambo yake tu kichwani. Usiku huu wa saa 2:30 ndo muda ambao Hami alikuwa anashtuka kutoka usingizini. Hapo alikurupuka na kuanza kupapasa upande wa ukutani maeneo ya mlango wa kutokea nje, na hapo ilisikika switch ikiwa inalia huku mwanga wa taa ukimulika chumba kile, na hapo aliweza kuiona simu yake alipokuwa ameiweka na kuifuata. Du, kumbe nilizima, alizungumza vile Hami huku akiwa anawasha simu yake ile ambayo baada ya kuwaka ziliingia meseji tatu kwa mkupuo, mbili zilitokea kwa Madam Keji. Wewe mbona kimya sasa? Na chini ilikuwa inasema, ukimaliza mambo yako nitafute. Hizo ndizo zilikuwa message kutoka kwa Madam KG, na namba nyingine ambayo ilikuwa imetuma message ilikuwa namba ya Kidokwada. Yeye alituma message tatu. Oi, mzee vipi? Leo wengine ni mzigoni. Ndivyo zilivyokuwa zinasomeka message zile. Hapo bila kujibu message yote Hami kwanza alitazama saa. Saa 3 kasoro. Alijisemea vile kisha alizima simu ile kuhofia kusumbuliwa na Madam KG, na huku akiwa anapanga kuanza kazi yake kesho endapo atapewa namba za huyo dem. Alafu ni bikira na yeye. Yaani nyota yangu imeanguka kama bikira tu yani.
Alijisemea vile Ami huku akiwa anaongoza bafuni kuoga, kisha alitoka na kujiandaa kwa ajili ya kutoka kwa usiku ule ambapo alianzia Sinza madukani kwa ajili ya kuonana na mtu mmoja hivi, kisha aliingia chimbo moja hivi kwa ajili ya kupata chakula cha usiku, maana toka alivyokunywa ile supu na chapati kule kwa binti ambaye alitoa kutafuna kitumbua chake, hadi muda huu hakuwa amekula chakula chochote. Na hapo alielekea kwa Kidokwada na kuanza kupiga stori mbili tatu, huku akitazama saa yake kama muda wa yeye kuingia ndani ya klabu ile ulikuwa umefika. Ndani ya Village Club kulionekana kuchangamka kuanzia floor ya chini hadi floor ya juu, ambayo hiyo ilionekana kuchangamka zaidi, maana bei zilikuwa zinazidiana kidogo. Waliokuwa wanaweza kuingia huku ni wale wanaojiweza, mfano mimi hapa. Ndani ya VIP walionekana jamaa wawili wakimtazama Ami ambaye sasa alikuwa kashafika kile chumba kidogo cha mduara ambacho hicho kilikuwa kimezungukwa na viti virefu ambavyo hivyo vilikuwa vimekaliwa na watu waliokuwa wanakunywa vinywaji vyao kwa pale pale kaunta. Na kwa ndani ya kaunta ile alionekana mdada mrembo aliyekuwa anawahudumia wale jamaa waliokuwa wamekaa nje ya kaunta ile. Ami alivuta kiti kirefu kati ya viti vile vilivyokuwa wazi na kisha aliagiza chupa mbili za waini na kuanza kumimina kwenye glasi aliyopewa na dada mrembo wa kaunta ile ya VIP ambaye alikuwa anamtizama Ami kwa jicho la mashaka kweli kweli. Na ndiyo muda huo ndani ya floor ya pili alionekana binti mrembo wa warembo akiingia ndani ya kumbi ambalo aligandisha akili za wanaume wengi ambao walikuwa wanamtizama toka kuingia kwake. Ehe, huyu wa udongo wa mwanzo mwanzo kabisa huyo. Hapo Mungu ameomba. Alisikika jamaa mmoja ambaye hakujali kumsifia binti yule mbele ya mpenzi wake ambaye huyo naye alikuwa anamtizama tu Venelanda ambaye leo alikuwa amevalia bwanga ambalo lilikuwa limembana kwa juu na kumwaga kwa chini, yani tentemente, na kuyafanya makali yake makubwa kiasi kuonesha mistari ya pindo za chupi, na juu alivalia kitopu cha rangi ile ile ya kuwakawaka kama kawaida yake, na kukiacha kitovu wazi ambacho hicho kilikuwa na pidi ya dhahabu, na miguuni leo alivalia viatu vya wazi vya kupachika. Walimsindikiza kwa macho mpaka pale alipomuona mhudumu mmoja ambaye walionesha kufahamiana na kuanza kuzungumza jambo kwa akiwa anatafutiwa eneo la kukaa. Tukiachana na huko Village Club, maeneo ya Mwenge mpakani usiku, ndani ya jengo kubwa ile ya kifahari ambalo mpaka muda huu sijajua mmiliki halali ni nani, walionekana jamaa wawili walikuwa wamevalia mavazi meusi aina ya suti na mikononi mwao walibeba briefcase nyeusi. Pia watu hawa walionekana kuwa sio wa Tanzania, maana mmoja alikuwa ana asili ya Kithailand na mwingine alikuwa ni Black American. Walifika mpaka kwenye korido lililokuwa na milango mitatu. Mlango wa kwanza ulikuwa ni wa kupanda lift ya kupeleka kwenye vyumba, na wa pili ulikuwa unapanda lift ya kupeleka floor ya juu kabisa ya 17, ambako huko ndiko kulikuwa na starehe za kila aina. Na mlango wa tatu sijui hata lift yake ilikuwa inaenda wapi, maana nilichokiona ni wale jamaa waliingia ndani ya mlango huu na kuingia kwenye lift ambayo iliwafikisha mpaka pale waliposhuka na kupokelewa na Marubo ambaye huyu naye alikuwa amebeba briefcase nyeusi. Walisalimiana na kuanza kumfuata Marumo kwa nyuma mpaka pale walipoingia kwenye chumba kimoja kilichokuwa na chumba katikati ambacho alichomoka mwanamke aliyekuwa amevalia mavazi ya kulalia. Waambie wakae. Ilisikika sauti kutoka yule mwanamke ambaye alikuwa ameshika glasi yenye kinywaji na kuanza kusogelea pale walipokuwa wamekaa jamaa wale, na yeye alikaa kwenye kochi moja la mtu mmoja ambalo lilikuwa kwenye chumba kile kikubwa kilichokuwa kimezungukwa na vitu vingi vingi pia. Marumo, vipi, mbona umeganda na sioni kijana yote hapa? Alizungumza vile yule mwanamke, na hapo Marumo alitoka kwa nje na kurudi akiwa na kijana mmoja mdogo mdogo mwenye umri kati ya miaka 15 hadi 17 hivi. Na hapo alisalimia na bila kupewa maelekezo aliongoza mpaka pale mezani ambako kulikuwa na zile briefcase mbili za wale jamaa na kuzifungua, kisha akatoboa moja kati ya kimfuko na kuchomeka upande wa kucha kidole cha mwisho kabisa na kuweka puani huku akiwa anasikilizia kitu kama utamu hivi. Ah, bosi, huu wenyewe huu, alijibu vile yule dogo ambaye alikuwa akipikicha mapua yake muda wote na sura yake ikawa imejikunja kunja. Siwaamini hao watu.
Hebu jaribuni kupekua zote hadi chini alafu mtaniambia. Mimi niko ndani nawaandalia pesa zao. Alizungumza vile yule mwanamke kwa sauti ya kuteta hivi, huku akiwa anamtizama Marumo. Na jamaa wale walikuwa hawaonyeshi kuelewa chochote kile alichokuwa anakizungumza, na hapo aliondoka na kuacha wakina Marumo wakifuatisha maagizo aliyopewa. Janka, weka gua tu juu na huo wa pili, alafu tumpe majibu mama basi. Alizungumza vile Marumo, na hapo yule dogo alifanya kama alivyokuwa ameambiwa na kutoa majibu. Vyote kitu boss. Alijibu vile dogo kwa sauti kama ya kubana pua hivi. Okay, sawa sawa. Wewe unaweza kwenda tu, alafu waambie wakina Kim kwamba wajiandae kufunga na kusambaza. Na pia gari la watoto linakuja. Liko njiani hivi. Hivyo mwambie Shesha awe tayari kulipokea kwa chini. Alizungumza vile Marumo huku akiwa anaelekea kwenye mlango wa kile chumba na kugonga mlango, na hapo alitokea yule mama. Vipi, uko sawa wote? Aliuliza vile yule mama. Ndio bosi. Mambo yote super. Okay basi wape, ila mtajua nyie huko kama mtawapa nafasi ya kuweka kwenye vichwa vya magazeti kesho au mtawaruhusu watoke salama ni nyie tu. Alafu vipi kuhusu hilo gari lijafika tu kwani? Aliuliza vile yule mwanamke. Naona limeshaingia. Na hapo akina Shesha wameshashuka ndio kuelekeza pa kuwekwa. Okay, mapema kesho mzigo usambae huo. Watoto wa kumezeshwa wamezeshe, maana safari yao inaanza kesho kutwa. Wewe nenda afu nitakutumia kiasi cha leo. Sawa bosi. Hayo ndo yalikuwa mazungumzo ya Marumo na mwanamke yule wa makamo. Tukirudi upande wa Vekure Klabu ambaye sasa alikuwa ameshaanza kukata tamaa kabisa juu ya kuonana na Hami na kuhisi huenda haikuwa bahati yake, maana licha ya kuwahi pale na kupepesa macho kila kona, lakini bado hakuweza kumuona kijana ambaye alikuwa anatamani kumuona kwa mara nyingine tena. Na isitoshe ndo kijana aliyeweza kuitoa bikira yake bila kumhangaikia na kuachana na wanaume waliokuwa wakipambania nafasi hiyo miaka yote toka vunje ungo. Eti jana ameweza kumpa mwanaume kitumbua chake na hata bila kuwa anamfahamu jina. Sasa alikuwa amekaa tu kwenye meza ambapo toka afike macho yake alikuwa tu kwenye mlango wa kuingilia kumbini mle. Ukuta hata zile pesa leo anazitumia na mwanamke mwingine. Alijisemea vile Vene huku akiwa anamuita mhudumu yule ambaye alimhudumia toka siku ya kwanza na ndio aliyemtuma kwenda kumuita Hami jana. Na hapo mhudumu alifika na kuna jambo alimuuliza na yule mhudumu alimuelekeza, na Vene alinyanyuka kufuata mlango wa kulia kuelekea VIP. Muda huo Hami alikuwa kashaanza kunywa kinywaji chake huku akiwa anafaidi mziki mzuri uliokuwa unapiga taratibu, na huku zikisikika sauti za walevi wa staarabu waliokuwa wanafaidi maisha yao. Hivi anaweza kurudi tena hapa yule? Yani haendani na kiwanja hiki kabisa yani. Alikuwa anajisemea tu vile Hami. Yani hapa nikianza kulewa tu nitazunguka kumbi nzima. Yani awe na mtu mwingine awe na nani mimi sielewi. Yani nitamlilia tu huyo. Alizidi kujaza imani ya endapo kama atamuona tena yule binti basi hakikishe kwamba hamkosi tena, huku akiwa anazidi kumimina kinywaji kooni, huku akiwa anacheka cheka peke yake tu. Na muda huo waliingia watu wawili ambao wao walikuja na kukaa pembezoni mwake, yani kushoto na kulia, kwenye viti ambavyo vilikuwa viko wazi tu. Hami kama Hami, naona ukiwa na pesa unajisahau kweli kijana. Unatuona unatupita bila hata salamu, yani mpaka sisi tukufuate. Ilisikika sauti kutokea upande wa kushoto mwa ubavu wa Hami, akizungumza vile kwa sauti kavu iliyochanganyika na dharau hivi, huku mwenzie wa upande wa kulia akidandia. Ndio uhamisa nilivyokuwa nakwambia. Alizungumza vile jamaa wa kulia, na hapo ilifunga tabasamu laini kutoka kwa Hami. Kaka Made, kaka Lanko, nyinyi mablaza zangu, eh? Siwezi kuona nikawapita bana. Tena agizeni tu mimi nitalipa, na kuhusu kuwaona mimi sijawaona kabisa yani. Hivyo tusameane tu ndugu zangu. Alizungumza vile Hami kwa sauti ya urafiki, japo ilikuwa ni ya upole, ila ilikuwa imechangamka hivi, na kumuita kaunta kwa ajili ya kuwasikiliza wale jamaa. Mdogo wetu kweli umekuwa kiasi cha kuanza kuongea na sisi kama unaongea na wadogo zako. Okay sawa. Sasa kama umetupa ofa waiter, mimi nipe pombe kali ya bei ya juu kuliko kaunta zima hapa ndani. Na mwenzake pia aliagiza pombe za gharama kweli kweli. Sijui hata walihitaji kumkomesha Hami au kumpima tu imani, maana waliagiza pombe za bei za juu ambazo hizo waliamini kabisa kwamba Hami hataweza kulipia kutokana na kumfahamu kwao. Atalipa hapa bwana mdogo. Walizungumza vile huku wakielekezea kidole kwa Hami ambaye muda huo huo alionekana kufikiria jambo hivi. Sijui hata alikuwa anawaza nini, maana alionekana kutabasamu tu. Sawa sawa, haina shida, nitalipia mimi tu hizo zote.
Alijibu vile Hami, na hiyo ni baada ya dada wa kaunta kutaka kuhakikisha ni kweli Hami ndio atakayelipia pombe zile, maana anafahamika kuwa ni mdananda siku zote. Ni vyema tungelipia mdogo kabla hujaondoka, na usije ukakimbia na deni la watu hapa alafu tukaonekana kwamba sisi hatuna maana bwana mdogo. Ilisikika sauti kutoka kushoto kwa Hami ikisema vile. Bila kujibu kitu, Hami alitabasamu tu huku anajipapasa mfuko wake wa kulia na kutoka na wallet iliyovimba kama mimba ya chura dume. Alifungua na kabla ya kutoa pesa aliuliza kwanza, "Umesema ni bei gani?" Hapo aliambiwa na kutoa kibunda cha pesa kuhesabu kiasi cha bili alichokuwa anadaiwa. Hiyo ya hizi hapa, na hiyo chenji wanywe mpaka itakapoisha. Samahani kaka zangu, kuna mtu nataka kumtizama, hivyo nitageuza tuje kuyajenga. Ila hii hapa itawalinda. Alizungumza vile Hami na kuweka shilingi 60,000 juu ya sinkilili la kaunta, na kisha akachukua vinywaji vyake na kutoka nje ya VIP kwa mlango wa kushoto, huku akiwaacha Made, yani Madevu na Lanko wakiwa wanamsindikiza kwa macho. Da, hivyo dogo nilimuuza nguo anayeonyesha jeuri kiasi hiki mbele yetu? Kweli amekuwa. Alisikika mmoja kati ya wale jamaa ambaye huyu ndiye alihitaji kuthibitisha jambo fulani hivi kutoka kwa Hami. Hawa watu wamekuwa na gono kwa wachawi sana wayani. Wanakuja wanafanikiwa, sisi tupo tu hapa hapa. Hapo walizidi kuongea mengi na muda huo Venelanda alikuwa anaingia mule VIP. Je, watakutana? Na kama wakikutana V atamwambia nini Hami? Na mwanzo alimkanya kwamba endapo atamuona sehemu awe kama hajawahi kuonana na Hami hivi, ampite V bila hata salamu. Kumbuka Hami naye ameaga kwamba kuna mtu anaenda kumtafuta. Japo moyoni mwake alikuwa anaogopa kila alipokuwa anakumbuka kauli alizokuwa ameambiwa na binti yule ambaye muda huu hata jina hakuwa analifahamu. Kumbuka mpaka muda huu amezima simu yake kwa ajili ya kutokuwa na jibu la kumjibu Madam KG kwa ile kazi ambayo alikuwa amepewa ya kwenda kumfuatilia demu ambaye inabidi aingie naye kwenye mahusiano, na mpaka muda huu hakuwa ameshaianza hiyo kazi. Vee ambaye alikuwa anatokea mlango wa pili wa kuingilia VIP, haraka haraka alitizama pale kaunta na kuona watu wengi waliokuwa wamekalia viti vile virefu vilivyokuwa vimezunguka kaunta ile na kuipamba kwa uchangamfu kweli kweli, maana walionekana waliokuwa wamesimama pembeni na wahudumu pia walikuwa wamelundikana kuchukua vinywaji na kupeleka pembezoni mwa makochi ambako huko walikuwa wamekaa wateja wengi pia. Venelanda alienda hadi kaunta kwa eneo ambalo lilionekana kuwa na kiti kilichokuwa wazi, na pembezoni kulikuwa na wanaume wawili wakiwa wanajadili mambo yao huku vinywaji vikiendelea kunyweka. Habari zenu jamani, alisalimia vile, na hata kabla hajamaliza kuitikia salamu Ve aliunganisha na swali. Samahani, namuulizia mkaka mmoja hivi anaitwa Hami, sijui mmemwona? Aliuliza vile Vene. Swali ambalo lilikwenda kwa jamaa wale wawili. Kwanza waliangalia na kisha kutabasamu. Wewe ndo shemeji yetu kumbe. Alafu kama nakufahamu hivi. Alizungumza vile mmoja kati ya wale jamaa, na huyu yeye alikuwa ni Madevu ambaye alipiga funda mbili za pombe kali na kuendelea kuongea. Halafu hauna kasoro kabisa, ila Hami anaonyesha kudharau sana. Yaani amekuona tu unatokeza na kuamka akaondoka. Ona ndo yule pale anakukwepa. Alizungumza vile Madevu kwa akiwa ananyosha kidole upande wa mlango wa kushoto wa VIP ambako Hami alikuwa anaishilia na kujichanganya na watu wengine waliokuwa wanacheza mziki na kupishana pishana tu. Asanteni jamani. Aliaga vile Vena kuelekea kwa upande ule aliokuwa ameonyeshwa kwa spidi, huku akiagandisha macho kwa wale jamaa na wanaume wengi waliokuwa wanatizama upande wa mgongo wa Venelanda na kuishia kuguna tu na wengine kutoa matusi kabisa. Da, kuna deki cheki zigo lile wewe. Kama linadondoka yani. Walisikika wazee fulani wakisifia vile pembezoni mwa wale jamaa ambao nao hao walikuwa wakimsindikiza Vene kwa macho tu hadi alipokuwa ameufikia mlango na kutoka nje ya VIP ile. Nimekubali dogo mchawi kweli. Sio kwa kuuliziwa vile na mtoto kama huyu. Tena mwenye hadhi ya White Casino kule na sio kabisa. Na hapo amevaa chupi, ila ona hiyo taarabu inavyocheza kwenye mwili wake mzee. Alisikia akizungumza mmoja kati ya wale jamaa, na huyu alikuwa ni Lanko ambaye aligida chupa ya pombe akisukumia kile alichokuwa nakula kwa macho muda mfupi uliopita. Ila sura kama sio ngeni kabisa yani. Japo simkumbuke ni wapi niliwahi kumuona mzee. Ila sio mara ya kwanza huyu kumuona kabisa yani. Alizungumza vile Lanko na Madevu akadakia. Mzee, unapoteza sana kumbukumbu siku hizi. Huyo si alikuwa demu wa marehemu huyo? Alijibu vile Madevu kwa sauti ya mkazo hivi na kumfanya Lanko agune mguno wa kumbukizi.
Ah, acha bana, hivi ndio kile kitu kimekuwa hivi. Na vipi, si alikuwa Lupango nasikia? Alizungumza vile Lanko kwa sauti yenye shauku na yenye ushikaji ndani yake. Ah, na ana kama wiki tu sijitoka atoke gerezani kwa msamaha wa rais. Maana nasikia babake ni bilionea aliyeuliwa Marekani. Yule ndo babake, kwa hiyo mali zote za mzee wake ndo alikabidhiwa. Na mama yake yuko huko Marekani na mwanaume mwingine anakula tu mali za mzee wake. Ndio maana unaona Hami anajipa kiburi sana. E bana e. Hapo Ranko aliishia kuguna huku akizidi kufurahia ofa ya vinywaji walivyokuwa wametoka kununuliwa na Hami. Hami alikuwa amesimama kwenye moja kati ya nguzo za dance floor huku akiwa anatizama pande zote za kumbi ile kama kuna kitu alikuwa anakitafuta hivi, na kuishia kuwaona tu watu waliokuwa pale dancing floor. Na nyuma ya mgongo wake nusu ya hatua alionekana binti aliyekuwa amesimama huku akimtizama Hami, ambaye alionekana kugaili kila alipokuwa anainua mkono wake na kutaka kugusa bega la Hami, na alionekana kuangaliwa na watu wengi sana ambao hao walikuwa wameacha kufanya walivyokuwa wanavifanya na kumtizama binti yule tu, na sio kwamba walikuwa wanashangaa kwa kusimama nyuma ya kijana maarufu kwenye ukumbi ile. Hapana, wao walikuwa wanatizama uzuri na urembo aliokuwa nao binti yule, ambaye alikuwa amependeza sana na vazi lake la banamwaga lililokuwa limemkamata kweli kweli kwa juu na kuweka wazi umbo lake nambari 8 na kuonesha hipsi zake ambazo litengeneza mchoro wa bilika kama sio mtungi, ambalo lilifanya kuonesha tumbo lake ambalo lilikuwa limeingia kwa ndani na kuacha kifua kionekane kilivyo kimesimama bila kupewa sapoti ya brazia ama sindilia, maana kwa juu alikuwa amevalia kitopo ambacho hicho kilimweka tumbo wazi na kuachia kitovu chake kuonekana. Kuhusu kichwani ndo usiseme, maana huwa anapendelea kunyoa tu mtindo na nywele zake kuziweka rangi ya brichi kama inavyoitwa, na chini alivalia viatu vya kudumbukiza vilivyokuwa wazi mbele vyenye kisigino kirefu kiasi ambacho kilifanya urefu wake kufikia shingoni mwa Hami, ambaye muda wote huu hakujua kama nyuma yake kulikuwa na mtu alikuwa amemsimamia tu. Hami bila kugeuka nyuma alianza kuondoka na kuelekea upande ilipokuwa kaunta ya pili. Alikwenda kuchukua kinywaji kingine, maana tayari alikuwa ameshamaliza vile alivyokuwa navyo. Alitembea bila kujua kwamba nyuma alikuwa anafuatwa na binti ambaye yeye hakuwa amemuona kabisa. Hapo alionekana kuongea jambo na yule dada wa kaunta ambaye alionekana kunyoosha kidole upande ambao kulikuwa na kiti na meza ambavyo hivyo havikuwa vimekaliwa na mtu. Kama hutaki kucholesha hapa, basi nenda kae pale, naona pako po watu. Ila leo nataka niondoke nawe basi. Alizungumza vile yule dada wa kaunta ambaye alikuwa ameshafungua kinywaji cha Hami na kummiminia kwenye glasi huku akiwa anachekechekesha tu. Na Hami aligeuka kwa ajili ya kwenda pale ambapo alikuwa ameonyeshwa. Ile anageuka tu alijikuta kimwagia pombe mdada mmoja ambaye hakujua kama alikuwa anakuja au alikuwa amesimama anasubiri kuhudumiwa, maana alionekana kuganda tu na kumshangaa japo pombe ilikuwa imemwagikia. Sasa mani dadangu, sikuweza kuona kabisa labda. Alizungumza vile Hami kwa sauti ya kujitetea huku akiwa anatoa kitambaa na kumpa yule mdada ajifute bila hata kumtizama usoni kutokana na papara alizokuwa nazo. Mdada yule hakuonesha kuhangaika na pombe iliyomwagikia mwilini mwake, yeye alikuwa anamtizama tu Hami usoni, na macho yao yalikutana. Alionesha kutabasamu na kumfanya Hami amshangae na kupatwa na mshtuko wa waziwazi kabisa. Oh, kumbe ni wewe da? Ndio, alizungumza vile Hami, na hata bila kumalizia alishangaa kushikwa mkono na kuvutwa kuelekea upande wa ngazi za kushuka floor ya chini, mlango wa kutokea nje kabisa. Angel Counter kama wengi walivyopenda kumuita, bado alikuwa anatizama tu upande wa ngazi za kutokea floor ya chini, na alionyesha kuchukizwa na kitendo kile cha Hami kuondoka na yule mdada ambaye alimtambua kuwa ndio aliyekuja mchana kumuulizia Hami, na yeye ndio aliyempa namba za Hami. Ila sasa amewaona wakivutana kimahaba na kushuka chini, ikiwa yeye alikuwa ameshamuomba Hami hawezi kuondoka naye leo, wakaingiza dudu. Da, yani sijui ni pesa au ni mimi kutokuchangamka. Ona leo tena namkosa hivi hivi naona. Alijisemea vile Angel huku akiwa anabonyeza simu yake namba fulani fulani hivi na kuweka sikioni. Baada ya kuzipiga na hapo ikasikika sauti ya mdada akizungumza, namba unayopiga haipatikani kwa sasa na simu kashazima. Alizungumza vile Angel kwa sauti ya kivivu huku akiwa anaikata simu ile. Ningejua ningeambia kwamba ni bwana wangu, angekata tamaa labda.
Alijisemea vile Angel Counter, na hiyo ni kabla ya kushitushwa na wateja ambao walikuwa wanahitaji vinywaji. Usiku wa leo ulikuwa na mambo mengi tofauti tofauti, tukianzia kule White Casino ambako baada ya kupewa pesa zao wale mabwana wawili waliongoza moja kwa moja kwenye lift na kupanda. Na hapo Marumo alipiga simu sehemu baada ya kuhakikisha lift waliokuwa wanashuka nayo chini. Tayari wanashuka, hivyo kuweni makini nao, wanaonekana kwamba wako makini sana. Ndivyo alivyozungumza Marumo huku akiwa anaingia kwenye lifti nyingine na kushuka chini vile vile. Watu wale wawili waliovalia suti nyeusi wakiwa ndani ya lifti ghafla walishangaa lifti ikiwa inarudi juu walikokuwa wametokea, na hapo walijaribu kubonyeza batani zilizokuwa ukutani pale kwa ajili ya kushusha chini, lakini bado ilikuwa inapanda kwa juu. Ile lifti tu ikiwa inafika mwisho ilisimama, na wao wakausogelea mlango ambao haukuwa umefunga kwa muda mrefu, na hata walipojaribu kubonyeza open bado haukufunguka. Ile wakiwa hawana ili na lile, mara ghafla mlango ukafunguka kwa kasi tofauti na ambavyo wanafahamu milango hii ya lift jinsi ambavyo huwa inafunguka. Ile wakiwa na maki na kutupa macho yao mbele, walimwona mtu aliyekuwa amevalia body tight ya blue iliyokuwa imechanganyikana na wekundu iliyokuwa furu mpaka kichwani na kuacha macho yake wazi na mdomo wazi, na hii tunaiita spider, akiwa amewanyoshea bastora. Upande wa chini wa ghorofa lile refu walionekana vijana wawili waliojazia miili yao wakiwa wamesimama kutizama gari moja kubwa lililokuwa likiingia ndani ya uzio wa jengo lile kwa upande wa nyuma. Mapi, kwa nini asiingie hadi kwa ndani, maana hapa jaa ujue? Ilisikika sauti nzito kutoka kwa mmoja kati ya wale jamaa wawili ikimwambia mwenzake ambaye alisogelea lile gari ambalo lilikuwa limesimama huku likiwa linaunguruma na kutoa ishara kwamba liongeze hadi kwa ndani kabisa. Hapo gari liliongoza kuifuata njia iliyokuwa inaingia underground ya ghorofa lile mpaka pale alipofika mwisho na kupaki. Na hapo mlango wa abiria upande wa dereva alishuka mzee mmoja ambaye alionekana kuamlisha wakina Kim. Mapi na Kim, mbona mmezubaa? Sasa wafungulieni basi, mnajua kwamba kazi bado ni nyingi leo. Alizungumza vile mzee huyu wa makamo, na huyu alikuwa ni Kombo ambaye alienda na kusimama pembeni huku akiwa anapiga simu mara ambayo ilionyesha kutokupatikana. Hii ndio shida ya maskini. Yaani mwanamke vipesa vidogo tu ndo amejisahau na hataki hata kunipa mrejesho wa kazi. Ona sasa, sijui toka muda gani hapatikani. Alijisemea vile mzee Kombo huku akiwa anatizama kule kwenye gari ambako tayari mlango ulikuwa umeshafunguliwa na kuonekana watoto wengi wakishushwa na kubebwa kupelekwa kwenye vyumba maalum. Usiku huu pia haukutaka kumpita Madam KG ambaye yeye leo hakutoka zaidi ya kununua pombe na kunywa nyumbani kwake tu, ikiwa ni njia ya kujiepusha na mzee Kombo ambaye hakuwa na jibu la kumpa kuhusu kazi aliyopewa ifuatilie. Chupa tupu mbili za pombe kali na soda iliyotumika kuchanganya pombe zile ambazo kama wangelipewa kunywa watu wa kawaida basi zingetosha kuwayumbisha watu zaidi ya 8 hadi 10 na kuacha chakali kabisa. Hapo zilionekana zikiwa zimelala huku moshi mzito ukitanda ndani ya chumba kile ambacho alionekana Madam KG akiwa amekaa kwa chini huku mkono wa kulia akiwa ameshika sigara na mkono wa kushoto alikuwa ameshika glasi iliyokuwa ina kinywaji nusu, huku macho yake yakionekana kulengwa lengwa na machozi. Najua na ukosea huko uliko, lakini ilibidi niishi hivi maana sikuwa na chaguo kabisa. Ilisikika sauti iliongozana na kilio cha maumivu makali yaliyokuwa yanauchoma moyo wa Madam KG, na kama ungebahatika kumwona kwa muda ule basi ungetamani kujua ni kitu gani kilichokuwa kinamliza kwa uchungu kiasi kile, maana siku zote anaonekana kuwa mwenye huzuni. Sitoweza kubali kuona anaishi upanya na mama yake. Lazima tu atalipia kwa hili. Yaani siwezi mimi kuwa kupewa vijipesa pesa kama hivi, mimi wa kutumwa hivi kwenye mambo ya kijinga. Sema tu kwamba linanihusu, na ndio humo nitakamotibiza furaha yangu. Lazima tu nilipizie. Baba na mwana, na wake kwamba huko aliko watafurahi hata nikifa wanipokee. Huo ndo ulikuwa usiku wa Madam KG ambao licha ya kupiga mtungi ila alionekana kuwa ni mwenye maumivu kwa upande wake. Sijui hata ni kitu gani kilichomtokea miaka mingi iliyopita.
Upande wa Hami na Venelanda ndo wahusika sahihi wa usiku, maana usiku kwao ulikuwa ni wa mambo mengi kweli kweli. Kuna hii na hii hapa ndo kinywaji special kwa usiku wa leo, na hii itatumika hapo, alizungumza vile Venelanda huku akiwa ananyosha kidole kuelekea pale mezani ambako kulikuwa na kijidubwana fulani hivi chenye muundo wa saa za ukutani. Ami akiwa kwenye kochi amevalia taulo na muda huu walionekana kuwa wameshamaliza kula chakula na hata kuoga pia. Sasa ilikuwa ni muda wa stori laini zilizokuwa zinasukumwa na waini ya limau. Waini huleta hamu na hisia za kufanya mapenzi, ambayo Vene alikuwa anakuja nayo kutoka pale kwenye kabati la vinywaji na chupa nyingine ya pombe kali. Hivi ni mimi Ami niliokuwa nikatiliwa na kina Velo na kupendwa na mtu mkali kama huyo? Alikuwa anajiwazia vile Ami ambaye alikuwa amevaa taulo kwa kulikalia tu kwenye sofa ndani ya chumba kizuri cha binti Venelanda. Da, yani bado siamini kabisa kama Mende anaangusha kabati toka dunia iumbwe. Kwa mara ya kwanza bahati imejirudia mara mbili. Alizidi kujisemea vile Ami ambaye mawazo yake bado yalikuwa mbali mpaka pale aliposhtuliwa na sauti iliyopenya masikioni mwake na kumshtua ubongo. Ulijuaje kama nakufuatilia dukani kimbia? Aliuliza vile Vene ambaye alikuwa akimimina ile waini kwenye glasi zile mbili, huko chupa ile ya pombe kali akiweka pembezoni mwa kile kijidubwasha ambacho alikuwa anakifungua kidubwana kile chenye muundo wa saa ya ukutani ambacho kilikuwa na mshale katikati na pembezoni kulikuwa na michoro ya aina tofauti tofauti. Kukimbia wapi tena hapo? Alijibu vile Ami huku akionesha kutoka kwenye kumbo zito la kufikiria. Haya bana, haukuwa wewe baba. Karibu kinywaji. Aliguna mguno wa aya sawa tu Venelanda, kisha akamkaribisha Hami kinywaji ambacho alikuwa ameshakimimina kwenye glasi zile mbili. Asante mrembo, ila samane, kwani hiyo sahani aina gani? Aliuliza vile Hami ambaye alikuwa ameshapokea kinywaji na kumfanya Vene angue kicheko kifupi tu, kisha kumtizama Hami ambaye alikuwa ameshaanza kunywa ile waini. Usinywe, usinywe kwanza, alizungumza vile Vene kwa sauti ya kukataza. Lakini wewe si umenikaribisha jamani? Alizungumza vile Ami akiwa anashusha glasi ile mezani. Una haraka jamani, sasa sikia. Hiyo sio saa, ila ni game tu kama yalivyo magame mengine, japo hili ni kwa ajili ya. Alizungumza vile Venelanda na kusita kumaliza sentensi yake ambayo kwa kumuona si tunagundua kwamba alikuwa anataka kusema wapenda nao, maana bado walikuwa hawajaambiana kwamba wao ni wapenzi na wamevutana vutana tu. Huu mshale ukigota hapa kwenye tarumbeta, basi atakayekuwa amecheza atapiga fundo moja refu la pombe ikari. Na ukigonga hapa kwenye vuvuzela ni fundo ya waini. Pia ukigota hapa kwenye kapu ni kutoa kitu cha thamani kumpa mwenzio. Na ukigota hapa kwenye kopa ni kusema ukweli wa moyoni mwako. Alimaliza kueleza vile Venelanda huku akiwa anamtizama Ami ambaye muda wote alikuwa anamtizama kwa jicho la kutokuamini kile alichokuwa anakiona. Haya, nani anaanza sasa? Aliuliza vile, na hapo Ami alidakia. Wewe ndo unalifahamu. Anza basi ili ni kuone jinsi ambavyo unakuwa unacheza. Lakini wewe si ndo mwanaume, basi anza wewe. Alizungumza vile Venelanda kwa sauti ya kimahaba, na hapo Ami bila hata ya kuwa ameelewa maelekezo alianza kuzungusha mshale na kuachia na kwenda kugota kwenye moja kati ya michoro iliyokuwa imezunguka kwenye mduara wa saile. Je, ni mchoro gani aliogusa kijana Ami? Nadhani majibu tutayapata ndani ya sehemu ijayo, tuweze kujua alifanya kipi kati ya yale masharti yaliyokuwepo, kwamba kama ukigusa kwenye tarumbeta basi utapiga funda refu la pombe kali, kama ukigusa kwenye vuvuzela basi utapiga funda la wine, na kama ukigusa kwenye kapu basi utatoa kitu cha thamani kumpa mwenzio. Ila kama ukigusa kwenye kopakopa basi utasema ukweli uliokuwa ndani ya moyo wako. Ami ameanza kucheza, wa kwake ilugusa wapi mshale ule na nini atatakiwa akifanye? Mambo mazuri kabisa haya. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya simulizi Muhudumu wa Baa Mtata. Bado hatujaona utata vizuri wa muhudumu wa baa, maana huyu ndio anayekuja kumaliza michezo yote ya wale watu wabaya, yani wazee wale wenye pesa chafu kweli kweli wanaotaka kumdhulumu mali binti huyu.
Lakini mhudumu wa baa anaweza kuwadhibiti. Aliwadhibiti vipi? Mambo matamu kweli kweli yanakuja. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya SMix App. Simulizi inapatikana mpaka mwisho kabisa sehemu ya 15 na ina msimu mmoja tu. Hivyo sehemu ya 15 ndio itakuwa mwisho kabisa wa simulizi hii. Hii ni sehemu ya 4. Tukutane sehemu ya 5.